Na mbele yenu kama mnavyoona niko na Dogo Janja ambaye ni balozi wa Sitetereki. Niko na S2kizzy ambaye naye pia atakuwa balozi mpya wa Sitetereki kwa mara ya kwanza. Kwa ufupi nafikiri wengi mnafahamu kwamba Sitetereki hili ni jukwaa la vijana ambalo linazungumza vitu positive. Linazungumza kuhusiana na vijana kuwa responsible, linazungumza swala la vijana kufuata ndoto, linazungumza swala la vijana kufahamu kwamba maisha pia yana maumivu, kwa hiyo kuvumilia kuanguka na kuinuka ni sehemu ya safari ya vijana. Kwa hiyo ndio maana tunasema Sitetereki ni dhana au ni falsafa ya kumake sure kwamba pamoja kwamba maisha yanakuja na mawimbi, yanakuja na maumivu, yanakuja na vilima, lakini hautakiwi kutetereka. So Dogo Janja ni balozi wetu ambaye tulikuwa naye phase ya kwanza miezi 4 iliyopita, na leo lakini leo kama balozi, hii ni siku yake kwa sababu Smart Generation tumeamua kumsupport kupitia Sitetereki. Amekuja na kitu kinaitwa Sitetereki Rap Challenge. Kwa hichi ni kitu ambacho kimebuniwa na Dogo Janja na lengo lake ni kutaka kutafuta msanii mpya wa rap, haswa wasanii ambao wanaimba conscious rap, rap ambayo ina ujumbe. Kwa hiyo nafikiri kupitia yeye Dogo Janja kama ambassador anatoa hiyo nafasi kwa upcoming wowote popote walipo. Leo tulikuwa na S2kizzy ambaye ata launch beat ambayo itatumika kwa hiyo rap challenge, itapatikana kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia kwa mara ya kwanza Dogo Janja ametoa exclusive freestyle kama kianzio ambayo na leo itatoka. Kwa hiyo ni wito kwa wasanii wachanga wa rap hata na wale ambao wapo katikati kudownload na kushiriki, kwa sababu mshindi cha kwanza tutamfanyia EP ambayo ni zawadi imetoka Smart Generation kushirikiana na S2kizzy, lakini pia atapata kuwa balozi wa Sitetereki. Kwa hiyo tutakuwa naye katika shughuli zetu zote za Sitetereki. Atapata pia kufanya special wimbo wa Sitetereki, lakini tutamfanyia pia promotion. So hivyo ni vile ambavyo sisi tutavifanya, lakini Dogo Janja mwenyewe hapa nitamkaribisha atuambie kwa nini yeye ameamua kuja na hiyo rap challenge, na S2kizzy kama balozi mpya, na atatuambia yeye amechukuliaje kwa balozi na amejiandaa vipi kufanya production kali na kusupport artist, kwa sababu tunataka artist ambaye anatoka anakuja ku take over.
Hii nimeamua kuifanya. Mi ni mtu ambaye nimekulia katika rap, najua ugumu wa kuanzia chini kwenda juu, na kama Sitetereki au Smart Generation ni watu ambao wanaangalia uwezo wa kijana kuweza kumwezesha. Ni jukwaa la vijana ambalo linatoa fursa nyingi sana, tukianza kuandaa kiuweledi, kiupambanaji na pia kiafya. So hii Sitetereki Rap Challenge tumeamua kuifanya na mimi ndo nimekuwa mfano. So leo tukitoka hapa nadhani nita release mfano wa rap ambayo itakuwa na beats ambayo mtu ambaye atafanya sasa anaweza akapata fursa. Kwa nini pia inakuwa tu so rap challenge ya kawaida? Vijana wengi wamekuwa wakifanya rap lakini sisikii rap ambayo inakuwa na ujumbe ndani yake. So sisi tutakuwa tunatoa mada, let's say labda condom, kijana ata rap kuhusu condom. So mshindi kama unavyomwona S2kizzy hapa, ata produce EP nzima ya huyo artist na pia tutamfanyia promotion kupitia Smart Generation na Sitetereki. So Sitetereki Challenge Rap hii inakuwa kama jukwaa kwa vijana, so wasichoke kujaribu, huenda ikawa nafasi yako ya wewe kwenda pale. Watu wengi wana ndoto. S2kizzy ndo huyo hapa unayemuona kwa sasa, so atakushughulikia vema. Wewe unachotakiwa ni kushughulikia hizo beat vema, then tutakuwa tunatangaza mshindi katika utaratibu mzuri kabisa.
Mimi kama producer, mimi kama kijana ambaye naweza nikasema naweza nikawa na inspire watu wengi, labda let's say vyuoni, watu wa mtaani, watu gani. Kwa mimi napenda sana kusaidia hata wale watu ambao tuseme wana ndoto ya kufika sehemu fulani au wana malengo ya kufika sehemu fulani na bado hawajafika pale ambapo wanatakiwa kufika. Kwa hiyo kupitia Sitetereki Rap Challenge mimi nikajitolea pia na kupewa fursa na brother Nikki wa Pili kama kuwa moja kati ya balozi au kuwa moja ya part katika hii project kupitia kufanya production za kila kitu ambacho kinakuwa kimefanyika katika Sitetereki Rap Challenge. Kwa mfano kutoa beats mbalimbali, kwa sababu hii ni project endelevu, kwa kutakuwa na production, full information za production, full production.
Beats, kurekodi wasanii kuja studio kuwasikiliza, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi sana kwenye Sitetereki Rap Challenge. Kwa hiyo kama mnavyoona leo, nadhani baadaye tuta introduce hiyo kazi ya Dogo Janja ambayo nimeifanya mimi production kila kitu, ambayo itatoka baadaye, ambayo itakuwa ni moja kati ya chachu kuwapa watu ile kwamba tumeanza, watu inabidi wajiandae, watu inabidi wajue kwamba sio kwamba tutafanya katika ubora zaidi. Kama mnavyojua production yangu ni kubwa, watu naofanya nao pia ni watu fanisi na watu ambao wako makini. Kwa kupitia hiyo nadhani msanii yoyote, mtu yoyote mwenye kipaji anaruhusiwa kuja, kwa sababu kwenye swala la production anatakiwa asiwe na wasiwasi na kitu chochote. As long as mimi nipo, kila kitu kitakuwa sawa. Ukiachana na hiyo, pia mimi nitakuwa ni mmoja kati ya watu, mimi nitakuwa ni mtu ambaye nitashughulikia kiufanisi zaidi swala la EP ya msanii ambaye atakuwa ni mshindi au kijana ambaye atakuwa ni mshindi wa hii project nzima. Kwa hiyo hakikisha unafanya vizuri au unajiandaa vizuri, una participate vizuri, kwa sababu EP itafanyika na mimi, that means kwamba production yake itakuwa ni nzuri, kila kitu kitasimamiwa kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni tobo lako wewe au inaweza kuwa ndo njia yako sahihi ya wewe kutoka kubadilisha maisha yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia hatuwezi kuwakatisha tamaa tuseme wale vijana ambao watakuwa labda sio washindi namba moja au nini, watapata nafasi ya kukutana na mimi, kunisikilizisha nyimbo zao, kuangalia tunafanyeje, tunafanya hapa na pale. Kwa kupitia Sitetereki Rap Challenge watu watapata vitu vingi zaidi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. You never know, unaweza ukaja pale usishinde Sitetereki Rap Challenge, lakini ukapata umekutana na mtu kakusaidia, bwana kuna beat ili kuna nini, au bwana ukitaka kuimba inabidi ufanye hivi, ukitaka kurap inabidi ufanye hiki, au tuseme kurap kwenye hii beat inabidi ufanye hiki na hiki na hiki. Kwa kupitia Sitetereki Rap Challenge, wasanii, marapa, watu wote wenye vipaji wanakaribishwa na wajitokeze kwa wingi, kwa sababu ndo nafasi kubwa ya kubadilisha maisha yao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.